Marhaba, ni tarehe 24 ya mwezi Juni mwaka wa 2013. Studioni basi upo nami Ahmed Darwesh na kwa moyo mkunjufu karibu.
Nami ni Mashirima Kapombe, tupate taarifa kuu za hii leo.
This National Executive Council has hereby resolved that the nationwide strike of teachers commence. Will as many as of this opinion say aye? Aye.
Chama cha kitaifa cha walimu KNUT kimetangaza kuwa mgomo wa kitaifa wa walimu utaanza rasmi kuanzia hapo kesho. Wakuu wa chama hicho wamewaagiza walimu wasihudhurie shughuli za mafunzo kuanzia hiyo kesho. Tangazo hilo limetolewa na mwenyekiti wa KNUT Wilson Sossion baada ya mkutano na baraza kuu la kitaifa la chama hicho uliofanyika hapa jijini Nairobi. Walimu hao wanailaumu serikali kwa kukosa kuwalipa marupurupu yao. Siku moja tu baada ya Inspekta Jenerali wa polisi kuwataka baadhi ya viongozi wa kisiasa kutoka kaunti za Mandera na Wajir kufika katika makao makuu ya ujasusi na upelelezi na kuandikisha taarifa kuhusiana na vita vinavyoendelea kati ya jamii za Degodia na Garre katika eneo hilo, baadhi ya viongozi hao walikutana na Rais Uhuru Kenyatta mapema hii leo, aliwaamuru walinda usalama kutumia mbinu zote kuimarisha amani, mbali na kuwataka wenyeji kuwasilisha silaha haramu zilizo mikononi mwao. Na dereva mmoja amenusurika kifo baada ya gari lake kugongwa na gari moshi pale alipokuwa akivuka laini ya reli mjini Eldoret. Cha kushangaza ni kuwa dereva huyo aliye na ulemavu wa mkono mmoja alinusurika kifo na kupata majeraha madogo pekee licha ya gari lake aina ya pickup kuvutwa kwa zaidi ya mita 100 na gari moshi hilo.
Nilikuwa natokea Kapsoya nikikuja highway, na hapo kama hujafika highway kuna railway. Na mtu wa gari alikuwa anatokea huko wa gari tatu, ni pick up moja ikafika kwa railway ikakataa clutch ikakataa kuingia.
Hali ya wasiwasi bado imetanda kuhusiana na afya aliyekuwa rais wa taifa hilo Nelson Mandela. Taarifa kutoka afisi ya rais nchini humo imetangaza kuwa Nelson Mandela yupo katika hali mahututi. Rais wa Afrika Kusini Jacob Zuma alimtembelea Mandela hospitalini, amesema kuwa madaktari wanafanya kila wawezalo kuimarisha hali ya Mandela. Mandela anaugua ugonjwa wa mapafu.
So when you see a coach take one player instead of the other, I think you can only ask him that question after the games.
Na michezoni, kikosi cha raga cha wachezaji 7 kila upande kinachoshiriki katika michuano ya kombe la dunia kimetajwa hii leo, huku Kenya ikiwa na matumaini ya kufanya vyema katika mashindano hayo yatakayong'oa nanga wiki hii. Na mtazamaji, baada ya kupokea taarifa hizo kuu, kila siku ya Jumatatu si huangazia kaunti fulani na vile vile kutoa sifa kuhusiana na kaunti hiyo pamoja na kuandaa sehemu ya mahojiano. Na hii leo
Robert Wanyonyi ametuandalia taarifa kuhusiana na wasifu wa kaunti ya Bungoma.
Baada ya kampeni kabambe zilizoshuhudia wagombezi mbalimbali wakitoa ahadi chungu nzima kwa lengo la kuwavutia wapiga kura wapate kuwachagua, kazi sasa imeanza na hakuna uzito mkubwa ambao uliwekwa mabegani mwa mwanasiasa yeyote kuliko ule uliolimbikiziwa magavana. Kaunti ya Bungoma ni eneo linaloorodheshwa kuwa la tatu kwa idadi ya watu nchini na ni sehemu ambayo vilevile ina idadi kubwa sana ya wakazi wake wanaoishi katika lindi la umaskini. Ni kwa muktadha huu ambapo gavana mpya wa kaunti hii Bwana Kenneth Lusaka pia hajasazwa kutokana na matarajio makuu ya wakazi wa eneo lake.
Kama vijana ambapo tuko hapa, tuangaliwe tu hata kidogo kiasi, tupewe hata mwanya. Vijana hapa ni wengi walisoma, wana certificate, lakini certificate inauza kwa sanduku.
Ni kaunti ambayo inajaribu kujiimarisha chini ya serikali mpya za ugatuzi na inajivunia sehemu nyingi za vivutio vya watalii ambazo huenda zikachangia pakubwa katika kuongeza pato lake iwapo mikakati mwafaka itawekwa. Beatrice Baraza ni waziri ambaye amepewa jukumu la kusimamia wizara ya utalii katika kaunti mpya ya Bungoma.
Tunatumia mikakati tofauti kuhakikisha ya kwamba Bungoma inaonekana. Ugatuzi umetupatia nafasi ya kujiweka mbele pamoja na sehemu zingine ili tuweze kujulikana katika nchi hii yetu na pia tuweze kujulikana huko ng'ambo.
Kubwa kati ya hizo ni ufufuzi wa viwanda vilivyokwama kama kile cha karatasi cha Pan Paper na ambacho kufilisika kwake na hatimaye kufungwa imekiacha kiwanda cha sukari cha Nzoia kama kiwanda pekee kinachozidi kunawiri katika kaunti nzima, kutoa nafasi za kazi na mapato kwa wakazi, haswa wakulima wa mmea wa miwa.
Wakazi wa Bungoma sana sana wanaulizia mambo kama ya Pan Paper, mambo ya Kitinda, mambo ya zile viwanda ambazo hazijakuwa zikifanya kazi. Kwa wakati huu tayari tuko kwenye mazungumzo zaidi, iko katika advanced stage kuzungumzia hali ya Pan Paper kuona
Hali duni ya barabara, uchafu katika makao makuu ya kaunti na kuzorota kwa miundo msingi nyingine vimejitokeza kuwa changamoto kuu katika serikali yake Lusaka. Yote 9, 10 ni kwamba ndoto ya Wakenya kwa serikali za gatuzi kubadilisha maisha yao huenda ikose kutimia iwapo magavana watakosa kuungwa mkono na serikali kuu ya Nairobi, hali inayomlazimu Lusaka kuwaelezea Wakenya labda baadhi tu ya majukumu yao kama magavana watangulizi kwa serikali hizi.
magavana wa kwanza, jukumu kubwa ambayo itakuwa yetu ni kuweka structures in place. Kwa hivyo mambo mengi ya maendeleo na vitu zingine zitakuja kupatikana mbeleni zikija. Hatusemi tutafanya maendeleo, tutafanya, lakini lazima tuweke msingi kamili.
Ni mji ambao bila shaka unakuwa kwa haraka na kuwapatia wakazi wake matarajio makubwa, na gavana wake mpya Bwana Ken Lusaka ambaye ashawahi kuhudumu kama katibu wa kudumu katika Wizara ya Ustawishaji wa Mifugo amesema kwamba atatumia maarifa yake na tajriba ili kuimarisha hali ya maisha katika eneo hii ya Bungoma. Je, atamudu? Nikiripotia KTN leo kutoka Bungoma, mimi ni Robert Wanyonyi.
Naam, ni kaunti ambayo ni maarufu haswa kuhusiana na tamaduni za tohara ambazo hufanyika kila mwezi Agosti. Kaunti ambayo idadi kubwa ya jamii inayoishi huko ni ya Waluhya ambao wanajulikana kwa kupenda kitoweo cha kuku ama ingoho ukipenda. Ni kaunti ambayo pia imeshuhudia utovu wa usalama uliosababisha vifo na majeruhi mwezi uliopita. Lakini kwanza tuangalie tu mtazama wa kaunti hii ambapo kaunti hii ukubwa wake ni wa kilomita mraba 2069, huku idadi ya watu kulingana na sensa ya mwaka 2009 ni takriban milioni 1.6, na sio kama ilivyonakiliwa hapo ambapo wanaume wamechukua asilimia 48 huku wanawake wakichukua asilimia 52. Na tukiangalia viongozi wa kaunti hii, gavana ni Kenneth Lusaka huku Moses Wetangula akiwa seneta, na mwakilishi wa wanawake katika kaunti hii ni Nakhumicha Wanyonyi. Na viongozi hao walichaguliwa katika uchaguzi wa Machi tarehe 4 mapema mwaka huu. Na katika maeneo bunge, kaunti ya Bungoma iko na maeneo bunge 9 ambapo moja ni Bumula inayoongozwa na Boniface Ohia, huku eneo bunge la Kanduyi likiwakilishwa na Athanas Wafula, na eneo bunge la Webuye Magharibi inawakilishwa na Daniel Sitati, huku Webuye Mashariki ikiwakilishwa na Alfred Sambu, na Eseli Simiyu akiwakilisha eneo bunge la Tongaren, na Sirisia nayo ikiwakilishwa na John Waluke. Eneo bunge lengine ambalo tunaliangalia hii leo ni Kimilili katika kaunti hii ya Bungoma ambayo inawakilishwa na Suleiman Murunga, huku eneo bunge la Mount Elgon likiwakilishwa na John Bomet. James Lusweti anawakilisha eneo bunge la Kabuchai katika bunge la 11. Tukiangalia vitega uchumi vya kaunti hii, kuna vitega uchumi mbalimbali katika kaunti ya Bungoma na mojawapo ni kilimo, kilimo cha pamba, ng'ombe wa maziwa na pia miwa. Kitega uchumi chengine katika kaunti hii ni kile cha viwanda ambapo kuna kiwanda cha sukari cha Nzoia, kuna kiwanda ambacho kinatarajiwa kufufuliwa cha kutengeneza karatasi cha Pan Paper, na katika kitega uchumi chengine ni utalii ambapo hapo utaweza kupata Webuye Falls, kuna mlima Elgon na pia milima ya Sangalo. Uchukuzi katika eneo hili ni wa aina moja wa barabara ambapo utapata kuna bodaboda, kuna magari ya uchukuzi na pia kuna pikipiki. Vifurahisha macho katika eneo hili kama nilivyosema hapo awali ni zile tamaduni za Kaunti hii ambapo kuna sherehe za tohara za vijana ambao hufanyiwa kila mwezi Agosti wa kila mwaka, na pia kuna vile vita vya ng'ombe ama ukipenda bullfighting, na pia vita vya majogoo ambayo inaitwa cockfighting. Lakini ili kuweza kupata mtazamo wa picha wa kaunti hii, tuweze kuona tu baadhi ya maeneo ya kitalii katika kaunti hii.
Naam, barabara kabisa. Basi mtazamaji mteule, kwa sasa naelekea moja kwa moja katika sehemu yetu ya mahojiano, ambapo hii leo basi naungana naye kwa njia ya mawasiliano moja kwa moja. Naungana naye Bwana Ken Lusaka ambaye ni gavana wa kaunti ya Bungoma. Bwana Lusaka, karibu sana katika sehemu yetu ya mahojiano.
Asante sana, nimekaribia.
Naam, labda kwa kuanza tu Bwana Lusaka, tumeona taarifa inayomulika kaunti ya Bungoma. Kwa mtazamo wako kwa haraka haraka, je, una mipangilio gani katika kuboresha kaunti hiyo, hasa ikizingatiwa kwamba wewe ndio kinara wa kaunti ya Bungoma? Una mipango gani kwa kaunti hiyo?
Mipango ya kwanza kabisa ni kuweka viongozi wote pamoja ili tuweze kufanya kazi pamoja, ili tuweze kupata yale ambayo tuliagiza watu wetu kwamba tutatekeleza. Na ukiangalia kaunti ya Bungoma, jambo la kwanza la muhimu ni kuimarisha mambo ya miundo msingi, hasa mambo ya barabara, kwa sababu barabara nyingi hazipitiki, zimeharibika, na kwa hivyo itabidi tuweze kuzitengeneza ili wakulima waweze kupata nafasi ya kupeleka mazao yao kwenye soko. Ya pili pia ni kuweza kuangazia mambo ya kilimo, ile kwa kimombo tunaita value addition, yaani kuongezea umaarufu katika ile mazao ile wakulima watakuwa wanapata. Kwa mfano, kuna tanari ambayo tunajenga katika kaunti ya Bungoma ili kuongeza umaarufu katika mambo ya ngozi ya ng'ombe na mbuzi. Kuna mambo ya maziwa ambayo pia tunataka kuongeza umaarufu ili tuweze kupata vitu kama cheese, vitu kama yogurt, ili wakulima waweze kupata faida zaidi kuliko wakiuza maziwa peke yake. Pia tuna mipangilio kwa mambo ya kilimo kuanzisha millers ya kutengeneza mahindi hasa yale maeneo ile ambayo unga, maeneo yale ambayo yanatoa mahindi kwa wingi upande wa Tongareni, upande wa Naitiri na pia upande wa Chwele na sehemu zingine, kuanzisha pia factories ndogo ndogo zile za kutengeneza vitu kama tomato sauce ili wakulima waweze kuwa na mahali soko ile wanaweza kupeleka mimea zao. Pia tuko kwenye mazungumzo kuona vile tunaweza kuimarisha viwanda ambavyo vilikuwa vikisaidia sana mambo ya uchumi katika kaunti yetu ya Bungoma. Tayari tunazungumza na waziri ambaye anasimamia mambo ya industrialization, tulizungumza jana, na tuna mpango wa kuwa na mkutano wiki ijayo ili tuweze kuangalia ripoti ambayo tuko nayo kuhusu kiwanda cha Pan Paper ili tuweze kujua kama kuna uwezekano wa kuweza kukifufua, na kama sio hivyo ni nini tunaweza kufanya, kwa sababu tunajua watu wa eneo la Webuye na Bungoma kwa jumla, hasa vijana na wale walikuwa wanafanya kazi kule, wanahitaji ajira.
Naam. Sawa. Naam.
Pia kiwanda cha Kitinda pia tuko na report, na kiwanda cha Malakisi pia tuko na report, na hata leo hivi tumekuwa na mkutano wa kwanza na baraza la mawaziri wangu, na tumekuwa tunaangazia kuona ni nini tunaweza kufanya, mpango gani tutakuwa nayo ya kuweza kuona kama viwanda hivi vitaweza kufufuliwa ama tutafanya namna gani ili watu wetu waweze kupata ajira, kwa sababu jambo kubwa hasa kwa vijana katika kaunti hii ni mambo ya ajira.
Bwana Lusaka, samahani nitakukatiza. Samahani kwa sababu umetoa mifano mingi na miradi yote inahitaji fedha, hasa ikizingatiwa kwamba awali mmekuwa mkilalama kwamba kama magavana kwamba zile fedha mlizotengewa katika kaunti zenu hazitoshi ama ni fedha chache mno, na mmekuwa mkilalama kabla hamjazindua miradi hii. Je, swala hili wewe kwa mtazamo wako unaliona vipi? Fedha mtazitoa wapi kutekeleza miradi yote hii?
Wakati huu kwanza, kama leo tulikuwa tunaangalia kama strategic plan yetu ambayo itachukua miaka 5. Kwa hivyo tutaweka priority kuona ni nini inahitaji tufanye kwa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa nne, mwaka wa tano. Kwa hivyo bajeti yetu ambayo tunatumia itaangazia zile vitu ambazo tunaweza kufanya kwanza, halafu tukiendelea tunajua kwamba tutahitaji pia wafadhili waweze kutusaidia kutekeleza yale ambayo tunataka. Na ndio umeona tumekuwa tukiuliza kwamba serikali kuu iweze kuongeza pesa ambazo zinakuja katika kaunti, kwa sababu maendeleo mengi ambayo yatatendeka katika Kenya kwa jumla lazima yatakuwa kwa macounties, yatakuwa kwenye maeneo ya bunge, yatakuwa kwenye wards. Na kwa hivyo maeneo haya yakiendelea, Kenya kwa jumla itaendelea na itaweza kufikia ile kiwango ambacho wanasema tunataka tufikie katika mambo ya GDP. Kwa hivyo tumepanga, na ukiangalia budget yangu vile tutapanga, hasa itaangazia ile mipango ambayo italenga yale ambayo nimetaja, mambo ya barabara na mambo ya kilimo. Kwa hivyo tutafanya prioritization, na sio eti hizi vitu tumesema zote zitaweza kufanyika tuseme mwaka wa kwanza au wa pili. Ni mpango ambayo zitaendelea kwa miaka 5, na ndio tuko na draft plan ambayo tunataka tufuate.
Naam. Bwana Lusaka, labda katika kumalizia nitakuuliza maswali mawili kwa moja. Kuna swala la usalama ambalo limekuwa ni swala sugu sana katika kaunti ya Bungoma. Kumekuwa na visa vya watu kushambuliwa na kuuawa, na vile vile kuna swala linalohusiana na utendakazi wako. Majuzi uliweza kulaumiwa na wengi baada ya kuteua baraza lako la kaunti, watu wakisema kwamba halikuwakilisha jamii zote. Je, una maoni gani kuhusiana na masuala haya mawili, usalama na baraza lako la kaunti?
Mambo ya usalama nafikiria saa hizi tumeimarisha, na mimi nashukuru serikali kuu kwa sababu tayari imetuma komanda wa polisi. Kwa hivyo mimi nitaunda ile inaitwa County Policing Authority ambayo itahusisha wananchi na washikadau wengine wa mambo ya usalama ili tuweze kuimarisha usalama. Pia tumekuwa tukizunguka tukiuliza watu wetu kwamba pia wachangie kwa mambo ya usalama, kwa sababu usalama utachangiwa na kila mtu ambaye ni mkazi wa kaunti ya Bungoma, kwa sababu wahalifu wanatoka umuhumu, hakuna mahali wanatoka. Kwa hivyo mimi nitafanya kazi kwa kushirikiana kabisa na komanda yule amekuja wa polisi na wengine washikadau wa mambo ya usalama ili tuweze kuimarisha usalama. Kwa mambo ya cabinet yangu, nafikiria nilijaribu zaidi nikaweka jamii zote na zile jamii ambazo hazitawakilishwa kwenye cabinet, tayari kuna nafasi zingine ambazo wameanza kuingia kule. Kwa hivyo unakumbuka kwamba katika executive tulikuwa na nafasi 10 peke yake, na katika nafasi hizo nilichukua kutoka kwa kila constituency, na mimi najua kuna jamii kubwa ambazo ziko katika kaunti hii tano, Wabukusu wakiwa wengi, kufuatiwa na Wasabaot na Watachoni, Watura na wengine, lakini wote mwishowe watakuwa katika serikali ya kaunti ya Bungoma.
Naam. Bwana Lusaka anasema shukran sana. Mwelekezi wangu anasema wakati umetupa kisogo, lakini sasa hivyo nasema shukran kwa kutenga muda wako na kuweza kujumuika nasi. Asante sana. Naam, nimekuwa nikizungumza naye gavana wa kaunti ya Bungoma Ken Lusaka akitueleza mengi kuhusiana na kaunti hiyo.